Ni mwanadada Zuchu huyu tayari ameshafika. Bala sogea kule tupate uso, tupate sura. Zuchu. Mwanadada Zuchu.
Tulikuwa tushafika, si taarifa tumeipata kule kule. Tulikuwa tushafika, yani tushaandaa kila taarifa tumeipata kule kule. Na kulikuwa siku ya pili yake hakukuwa na ndege, hakukuwa na yani usafiri. Kwa hiyo ikatubidi tusubirie. Hapo sasa hivi tumeshuka, tumesikia kuna Christmas, tukasema tuchukue, yani mimi nimeagiza nguo moja kwa moja na
Kwa kia Mungu hata nyumbani hujafika.
tumetoka airport.
Poleni jamani. Mama tulikuwa jana.
Mwenyewe leo hajaamka vizuri, anataka kuja lakini anaumwa kichwa.
Alinipigia kapeleka moto. Ndo mwisho wa
Kila
Yaani
Yes. Nadhani kuna mazungumzo hapo ya mwanadada Zuchu akiwa tayari anasalimiana na mdogo wa Dida. Na ndo anafika muda huu sasa moja kwa moja kutoka Sumbawanga walipokuwa na show ya Wasafi Festival. Unaona ni huzuni na ni masikitiko makubwa sana ambayo wanazungumza moja kwa moja na baadhi ya ndugu.
Inawezekana. Ukiona mtu mwingine ukibaba kwa watoto wake sio nini, akitokea mtu ambaye
Anachojaribu kuzungumza Zuchu hapa, na jaribu kufikisha taarifa ya wasanii ambao walikuwepo sehemu ilikofanyika Wasafi Festival, huku akieleza kwamba ni kwa kiwango gani ama ni kwa namna gani msiba wa Dida umewashtua wengi sana. Kiuhalisia ni kifo cha ghafla, na hapa ni mdogo wa Dida kabisa akizungumza naye na anachojadili kwamba ashukuriwe Mungu kwamba Dida amesitiriwa vema kabisa. Ni usiku mzito kabisa, ni usiku mnene ambao bado tuko hapa nyumbani kwa kina Dida, kwa mama yake kabisa, na Zuchu ndo amefika muda huu kwa ajili ya kuja kuwaona wafiwa, na anasema muda huu ndo anafika akitokea moja kwa moja sehemu ya walikotokea kwenye show. Anaenda kumsalimia Samira ambaye ni mtoto wa marehemu Dida. Huyu hapa anaelekezwa sehemu ambako anaweza akaenda, na ni sehemu kabisa ya kuingia chumbani kwake. Taratibu anaingia ndani. Okay. Yes, tayari ameshaingia ndani mwanadada Zuchu, na kabisa hapa amesalimiana na wanafamilia kama ilivyo kawaida, na hapa tunamuona dada yetu Zamaradi Mketema, na katika watu wakubwa na waliofika hapa pamoja ni mwanadada Zamaradi Mketema. Yeye alifika mapema kabisa, na hapa tayari anapata mawili matatu na wanafamilia. Kama nilivyokueleza tangu hapo awali, Hatua TV tutajitahidi sana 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 kuhakikisha tunakufahamisha na kukujulisha kila kinachoendelea. Naam, alifika Zuchu kama nilivyokueleza, amefika amesalimiana na ndugu, na hapa tuna mwanadada Zamaradi Mketema akiwa na wengine ambao ni sehemu ya wafiwa wakiendelea kupiga stori mbili tatu.
Bado kama tulivyokueleza, tuko msibani na tutakuwepo hapa muda wote. Endelea kuikumbatia Hatua TV tukiendelea kukupa updates mbalimbali za hapa na pale. Naam, huyu ni Zamaradi Mketema, dada ambaye shakuwa mkubwa kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni Hatua TV na bado endelea kuwa pamoja na wewe na kukujulisha kila kitakachojiri.
Watu hawa. Zuchu anaaga akionyesha ya kwamba anaondoka mara baada ya kuja kusalimiana na ndugu jamaa na marafiki mbalimbali.
Bongo Touch. Wanashoot documentary.
Baada ya kuaga anajiandaa kuondoka Zuchu
Teddy. Nenda pale, nenda, nenda, kitoka nenda.
pamoja na
Laini.
mara baada ya kuaga wafiwa anawezeshwa goma kwa kusema. Kama unamkumbuka vizuri, huyu ni Bi Ashura, mke wa marehemu Mzee Majuto. Amefanya movie nyingi sana. Zuchu anasalimiana naye huku akiambiana ya kwamba Mwenyezi Mungu awape subra na kile ambacho
Umemwona Omari?
Hiyo content hiyo kasirika sasa.
Nimekaa huko.
Kwa mind bana.